Kilimanjaro. Serikali kwa kushirikiana na uongozi wa vyama vya msingi vya ushirika wilayani Hai mkoani Kilimanjaro huenda vikaanza kuwachukulia hatua za kisheria wawekezaji wote waliotekeleza kilimo cha kahawa na kuanzisha kilimo cha mazao ya nafaka na maua. Hatua hiyo imefikiwa kutokana na kuendelea kuzorota kwa uzalishaji wa zao hilo kongwe ambalo lilikuwa ni uti wa mgongo kwa wazao wa mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa zaidi naye mwanahabari wetu Zefania Renatus.
Wanang'oa zile kahawa, yanaoteshwa maharage, lakini wanapiga mashimo pale kwa kusema tutaotesha kahawa. Kile ni kiini macho.
Ni katika kikao maalum kilichowakutanisha viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika na wawekezaji wa mashamba ya kahawa wilayani humo chini ya mkuu wa wilaya Hai Anthony Mtaka. Ndani ya kikao hicho imebainika kuwa asilimia kubwa ya wawekezaji wa mashamba ya kahawa wilayani Hai wameachana na kilimo cha zao la kahawa na kuanzisha kilimo cha mazao mengine kinyume na makubaliano ya mkataba. Hali hiyo inatajwa kuendelea kuliweka njia panda zao hili kongwe la kahawa kwa miongo kadha sasa mkoani humu.
Kwa miaka mitatu au minne baada ya kukodisha ile mashamba, iliweza kuraise hapo kutoka ile tani mpaka ikafika tani 327. Leo kile katika mashamba yale yale yameshuka hata tani 50 kupata.
Mkuu wa wilaya Hai Anthony Mtaka anaona kuendelea kuzorota kwa zao hili ni kama kuuzika uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro, hivyo maamuzi ya haraka yanapaswa kuchukuliwa.
Kahawa Kilimanjaro ndiyo zao la mtu wa kawaida ambaye familia yake imetoa profesa. Nani anataja kulima maua hapa? Nani ana soko la maua? Nataka mashamba yote yenye malalamiko yaandikwe kwa rasi kabla ya Krismasi. Tuitishe kikao cha bodi husika, mwekezaji husika, mwanasheria wa halmashauri, afisa ushirika na viongozi wote wanaohusika kwenye mikataba mlioingia. Twende kwenye maamuzi ya kundi. Hayo mashamba yatangazwe kwa watu wenye sifa waje wawekeze.
Kauli ya Mtaka inawainua wawekezaji hawa kuzungumzia kile kinachowafanya baadhi yao waanze kubadili kilimo cha zao la kahawa, huku wakitupia lawama bodi ya kahawa Tanzania TCB kushindwa kuilinda kahawa ya Tanzania katika soko la kimataifa.
Na Wachaga wana akili, wana fedha, wanafahamu, lakini kama unazunguka milimani hapa utaona Wachaga waliacha kahawa. Kwa nini? Kwa sababu hamna fedha. Sasa hii kahawa ni gumu kupenda.
Bei za kahawa za Tanzania zimeshuka kulinganisha majirani zetu kwa kipindi cha hivi karibuni. Ni tofauti na miaka kabla ya 2005, tulikuwa na soko kubwa Japani ambao walikuwa wananunua kahawa zetu nyingi sana. Sasa hivi Wajapani wananunua kahawa Ethiopia na Rwanda, lakini Tanzania wananunua kwa kiasi kidogo sana.
Wawekezaji hawa licha ya kulalamikiwa kuanzisha kilimo cha mazao ya nafaka na maua, lakini pia wanalalamikiwa kushindwa kutoa kodi ya pango kama walivyokuwa wamekubaliana kwenye mikataba yao. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.
Naam, mtazamaji, kumbe wawekezaji wakikaa sana nchini wanaweza kaongea Kiswahili sanifu kabisa. Hongereni sana.